Tusameheane. Hata yeye mwenyewe Yesu anatuambia usipowasamehe wenzako hata Mungu hatafanya nini? Ndio tunasema kila siku, utusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe.
Kama tunavyo na sisi waliotukosea.
Na tukaambiwa wenzetu wasipotusamehea, tusiposamehea ndugu na dada zetu, hata msamaha wa Mungu hatutapata. Na ndio msamaha wa pili tunaambiwa tuombe ni wa msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ukisoma Zaburi 51 nasema Daudi anakubali makosa, anasema Mungu, ni mimi nilikosa, tafadhali nihurumie, tafadhali nihurumie, mimi ni mwenye dhambi hata tangu tumboni mwa mama yangu, naomba unihurumie. Na baada ya hapo tuombe msamaha wako mwenyewe. Learn to forgive yourself. Mungu ni mwema. Kuna mtu alianguka mtihani na hajaijisamehea mpaka saa hii. Learn to forgive yourself, sababu you cannot give what you don't. Ujisamehe, wacha kuishi kwa maisha ya regret. I wish ningefanya hivi. You consider yourself a failure. No, forgive yourself. Kubali. Kuna mambo, kuna sala tunaita the Serenity Prayer. Iko na 3 sentences. Lord, give me the serenity to accept the things I cannot change. Kuna mambo they are beyond you. Kuna mambo they are beyond you. Hata wewe kama baba jisamehe, kuna mambo ungetamani kupeleka watoto mpaka university, but the situation didn't allow. Forgive yourself. Don't see yourself always as a failure. Wewe kama baba, wewe kama mtoto pale shuleni, you didn't get an A. It's okay. Maisha inafanya nini? Inaendelea. Juzi kuna wanafunzi wangu wamefanya KPSEA. Hiyo siku ya mtihani wa mwisho nikaenda na miti. Nikawaambia tupande miti. Baada ya mtihani, maisha inafanya nini? Plant trees used as a sign of hope that life continues. We huo umepita, huo hujafanya nini? Forgive yourself. Kwa sababu ukishajisamehe ndio tunaingia awamu ya tatu, ile tunaita awamu ya kubadilika, awamu ya neema. Neema sasa inaanza kufanya kazi. Neema inaanza kutuguza, tunabadilisha jinsi ya kufanya mambo, jinsi ya kutazama yale mahusiano tunarudiana. Inaitwa the moment of transformation. Na hapo ndio tunaona watakatifu walipita ngazi hizi. Neema ya Mungu waliikubali ifanye kazi, wakajiachilia, wakajiachilia kwa Mungu. Hata sisi lazima tukubali sisi ni wenye dhambi, tuombe msamaha, tukubali neema ya Mungu ifanye ndani yetu. Kuna Wakristo wengi hapa ameenda kitubio mara 20, miaka 10, akitubu dhambi. 1975 nilitoa mimba. Mungu ni mwema. Na kwa nini alitoa? Alikuwa kwa street akasikia bunduki imefanya nini? Imelipuka, polisi wakikimbiza wezi. Mama alikuwa mjamzito, akafanya nini? Sasa jambo hilo bado linafanya nini? Linamsumbua. Na ameenda kitubio every time. Hiyo inaonyesha huyo mama hajafanya nini? Hajakubali msamaha wa Mungu, hajajisamehe. Kama tunataka tuhesabike kati ya watakatifu, we have also to learn how to forgive ourselves and to let the grace. Ukija kitubio by absolution, unaambiwa nimekusamehe dhambi zako zote, enda na amani. You are totally free.
Forgiven.
God is good. Umeachiliwa, uko huru. Anza maisha mapya. Mwaka huu wa jubilei hii ya matumaini, tumepewa na Mama Kanisa. Ni mwaka ambao unatukumbusha kwamba kuna matumaini, hasa katika kitubio. Kuna matumaini katika sadaka takatifu ya misa. Kuna matumaini katika Sisi tunatembea tukielekea wapi? Mbinguni. Kuna mambo manne ya mwisho tunaita the four last things. Sisi hatujaipata mambo manne ya nini? Jambo la kwanza ni kifo, na sisi wote ni marehemu,
Mtarajiwa.
sisi wote, upende usipende, wewe utagongwa na pikipiki ama utalala na usiamke, ama utanyongwa na chai, bora sisi wote tunajua tutafanya nini? Death is one that thing one tunaongoja. Hiyo lazima itafanya nini?
Itakuja.
Itakuja. Jambo la pili, baada ya kifo nini kinafanyika? Hukumu, judgment. Hukumu. Matendo yako mazuri, matendo yako mabaya yanachunguzwa. Hukumu. Na mimi mwenyewe ndiye nitajihukumu, si Kristo. Alisema Yohane sura ya 3 3:16. Sema yeye hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Si Yesu atahukumu. Sisi wenyewe matendo yako mema yatakupeleka wapi? Mbinguni. Matendo yako mabovu yatakupeleka wapi? Jehanamu. Sababu the third and the fourth last thing, one is heaven and the other one is hell. Kesho tutasherehekea wale wako purgatory. Purgatory ni njia iko katikati ya huyo mwenye ako purgatory anaenda wapi? Anaenda mbinguni. So haya mambo manne, kifo, hukumu, mbinguni na jehanamu, zinatungoja. Pia tunafundishwa kwamba kuna aina tatu ya kanisa. Kuna kanisa ambalo liko hapa, sisi ambao tunaita the living church, the soldier church, kanisa la mapambano. Sisi tuko hapa tunapambana. Kama wewe hupambani, wewe sasa ujiite na mkutano, kwa sababu sio rahisi kuishi imani. Lazima kila siku unafanya nini? You are on toes. God is good. Mnakumbuka on your marks? Huyo alikuwa anapiga mdao. Lazima huwe unapambana. Ukristo sio rahisi, lazima uwe unapambana. Vita imani is a struggle, you have to. Jambo la